Tanzania oye! Magufuli oye! Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Mheshimiwa Rais, kitabu hiki ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi ibara ya pili pamoja na wananchi wapiga kura wa Tanzania. Lakini Mheshimiwa Rais, kitabu hiki ibara ya 4, wakati unazunguka nchi nzima, uliwaahidi wa Tanzania kwa mujibu wa ibara ya 4 kwamba serikali yako ya awamu ya 5 itahakikisha kuna amani, itahakikisha kuna usalama na utulivu wa hali ya juu, na uliwahakikishia kwamba maisha ya wananchi pamoja na mali zao vitalindwa kwa nguvu zote za serikali. Mheshimiwa Rais, naomba kwa unyenyekevu niuthibitishie umma wa Watanzania mojawapo ya wizara ulizoziunda katika kutekeleza jambo hili la amani na usalama na utulivu na maisha ya watu na mali zao ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Rais, nawathibitishia umma wa Tanzania kwamba kama kuna wakati Mheshimiwa Rais umevisaidia vyombo vyako vya ulinzi na usalama kwenye eneo la makazi ni katika kipindi hiki cha serikali yako ya awamu ya 5. Na ndiyo maana vyombo vya ulinzi na usalama, iwe ni polisi, kila kukicha majengo ambayo unatupa fedha tunaendelea kuyazindua. Tunakuwa na majengo ya uhamiaji, tunakuwa na majengo ya zimamoto. Na leo Mheshimiwa Rais, Jeshi la Magereza Tanzania katika historia ambayo leo naenda kuiandika, walikuwa na majengo duni. Tangu mkoloni alipoacha jeshi la magereza hapa hawakuwahi kuwa hata na nyumba moja ya ghorofa. Leo Mheshimiwa Rais umetujengea magorofa ambayo umeandika historia, ambapo vijana wetu sasa wataenda kuishi na kufanya kazi kwa moyo mkubwa na ari kubwa. Na nimalizie kwa kusema Mheshimiwa Rais, ulipotupatia fedha bilioni 10 kujenga makazi haya ya askari, yalikuwa yamelenga kujenga magorofa 4 katika nyumba moja, block moja. Lakini TBA walipokuja hapa hatukuweza kutimiza azma hiyo, lakini naamini alipita hapa Ibilisi Shetani na jeshi lake. Na Ibilisi Shetani alipokuja akakalia saiti hii, ndiyo maana TBA walikuwa na kigugumizi kwa sababu walikuwa wamepigwa upofu. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe kama amiri jeshi mkuu ulipotinga hapa ukiwa na majeshi mawili, jeshi la Mungu pamoja na jeshi lako la ulinzi wa wananchi wa Tanzania na JKT, jeshi la Ibilisi Shetani waliweza kukimbia na kuiacha site, na ndiyo maana site hii ikakaliwa na majeshi yako, na matokeo yake Mheshimiwa Rais tumeyaona, ambapo leo unaenda kutukabidhi nyumba hizi. Na wale wanaoendelea kubeza juhudi zako Mheshimiwa Rais, wale ambao wanaona kwamba macho yao hayaoni, lakini tunawaambieni siku za serikali ya awamu ya 5 zinafikia mwisho. Watanzania wenye imani, Watanzania wenye moyo, Watanzania wanaokuunga mkono ni asilimia 99.1. Ako ka 0.1 ni wale ambao mioyo yao imeshikiliwa na adui shetani, lakini na wao pia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai washindwe na waregee, na ninawafungua minyororo ya upofu ili na hiyo asilimia waweze kukubali kazi unayoifanya. Na Mheshimiwa Dr. John Magufuli, namalizia kwa kusema kwa kuwa katika kipindi hiki Watanzania wamekuweka juu ukang'ara, imekula kwao, utaendelea kuwa juu tena juu zaidi. Magufuli oye!